Timu ya Ayo TV imefika katika banda la Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Hawa ndio wasimamizi wa wabetishaji na makampuni mbalimbali ambayo yapo nchini ambayo yanakuwa yanachezesha michezo ya kubahatisha. Kubwa ni kutaka kufahamu sheria zinasemaje. Lakini vipi pale mtu anaposhinda, je, kuna ulazima wa mtu kutangazwa? Na wanafanyaje kuzuia watoto walio chini ya umri wa miaka 18 wasishiriki kwenye michezo hiyo?
Naitwa James Mbalwe, ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Gaming Board tumefika Sabasaba mwaka huu, maonyesho ya 45 tokea maonyesho yapo yalipoanza kufanyika hapa Sabasaba. Sisi tumefika kwa mara ya kwanza tukiwa na wadau wetu ambao wanaendesha michezo mbalimbali ya kubahatisha. Sisi kama wasimamizi tumeona tufike pamoja na wadau wetu ili tuweze kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo niwakaribishe wana Dar es Salaam, Watanzania kwa ujumla waweze kutembelea banda letu. Banda letu lipo karibu na banda la mviringo, ukumbi wa ule wa mikutano ndio tulipo. Tuko hapa kwa maana ya kutoa elimu kwa umma. Tunajua sekta ya michezo ya kubahatisha Tanzania haijulikani sana, watu wengi hawajui. Watu wengi wanaamini kwamba sekta hii haiko rasmi, lakini seme nichukue fursa hii kusema kwamba sekta hii iko rasmi, iko kisheria, na Gaming Board ndio wasimamizi wakuu wa sekta hii. Majukumu yetu ni pamoja na kutoa leseni, kufanya ukaguzi, kuweka mifumo ya kiusimamizi, lakini vile vile tunatatua migogoro inapojitokeza. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa umma, watu wajue wanaposhinda na wanapoamini kwamba wamepunjwa wafike wapi, basi wafike Gaming Board of Tanzania. Tuko hapa Sabasaba, kila kitu kinafanyika. Asante sana. Kwanza tunatoa elimu kama hivi kwamba wazazi ama walezi wasiwaruhusu watoto wao kwenda kucheza. Lakini cha pili, tunawaelekeza waendeshaji wetu wale ambao wana leseni kwamba hamtakiwi kuweka maeneo ambayo hayajaruhusiwa na bodi. Kuna maeneo ambayo yameruhusiwa na bodi kwamba mashine ama michezo hii iweze kuwekwa. Kwa hiyo waendeshaji hawaruhusiwi kuweka maeneo ambayo hatakiwi, nikimaanisha kwenye nyumba za watu au maduka ya biashara ambayo hayajarasimishwa na bodi. Lakini vile vile tunawataka waendeshaji waweze kuwazuia watoto kwa maana ya kuweka matangazo, lakini kama inapobidi hata kuweka walinzi. Unaweza ukapita unaona baadhi ya maduka ya kubeti ama kubashiri matokeo, kuna walinzi wako pale ambao wanawazuia watoto kufika maeneo hayo. Kwa hiyo ndio hatua ambazo tunazichukua. Asante. Niseme tu kwamba kabla ya mwaka 2019 sheria ilikuwa imeweka adhabu kwa mtoto mwenyewe, lakini ilipofika mwaka 2019 sheria hii imebadilishwa, ambapo sasa hivi wewe unayemruhusu mtoto adhabu ya faini haitapungua milioni 5 kama itabainika kwamba umemzuia, umemruhusu mtoto wako. Lakini mwendeshaji kama atakuwa amemruhusu, sisi tutachukua hatua zingine ambazo ni pamoja na kumnyang'anya leseni yake na pengine kuchukua hatua zaidi za kisheria. Kwa hiyo niseme tu sheria iko kali sana, na sisi kama wasimamizi tunahakikisha kwamba sheria hiyo inatekelezwa. Niseme tu kwa waendeshaji wao kufanya vile ni sawa, kwa sababu wao wanafanya biashara. Lakini kwa watu wengine kama wachezaji, ile ni burudani, na burudani inatakiwa ifanyike kwa kiasi. Usifanye, tuna kampeni yetu sasa tunasema makinika kijana, michezo ya kubahatisha sio ajira. Kwa hiyo ile sio ajira, ile ni burudani. Usibadilishe burudani ikawa ajira. Unajua burudani kama ilivyo. Wale ambao wanatoa burudani wao sawa sawa ni biashara, lakini wewe ambaye unaburudika lazima uwe na kiasi. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba si kana kwamba ukiwekeza sana ndio unaweza ukatajirika hapa, la hasha. Hii ni bahati. Kama utakuwa na bahati unaweza ukatajirika. Tunashauri unapopata, kama ikitokea umeweza kujishindia dao, basi wekeza katika shughuli zingine za kiuchumi ili uweze kutoka. Na kuna wengine wamefanya hivi na wameweza kutoka kimaisha. Niseme tu ukishinda hakuna ulazima wote ambao lazima utangazwe na umma ukufahamu, isipokuwa kwa hiari yako. Kama mwenyewe unataka utangazwe ufahamike, basi watakutangaza. Lakini sheria kama ilivyo sasa hivi haiweki ulazima wa wewe kutangazwa na mtu yote. Kwa hiyo ukionekana umejishindia dau lako la milioni 10, milioni 20, milioni 50, milioni 100, kama hutaki jina lako na details zako zijulikane, basi hutatangazwa.
Lakini ukitaka utangazwe, pengine utumike katika matangazo ya kibiashara, basi kutakuwa na utaratibu wa wewe na mshindi. Na sisi kama wasimamizi tunahakikisha kwamba hakuna mshindi yoyote au mtu yoyote analazimishwa kutumika katika matangazo yale.